وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له لا معين له ولا مثيل له لا شبيه له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو الأول بلا بداية وهو الآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ثم أشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمدا رسول الله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، ثم جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام المشاهدون، أهلا وسهلا بكم ومرحبا في حلقاتكم التي تدور حول السيرة النبوية الشريفة. Tukiwa tunaendelea katika silsila hii ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulifika sehemu ambayo shahadna anna an-nabiyya badaa ya'ridu nafsahu ala alqabail, ya'ridu al-islama ala alqabail. Tuliona Mtume na kumshuhudia katika harakati zake za dawa na kuzitumia mbinu alizozitumia katika harakati za kulipeleka neno la Allah na risala na dini yake kuieneza kwa watu. Aliamua sasa kujiintroduce na kujiarif nafsahu na kujipeleka na kujitambulisha kwa makabila mbalimbali ambayo yalihudhuria katika musimu wa haji. Wanachuoni wa historia wanasema wakana an-nabiyyu yatatabba'u an-nasa wa yadhhabu ilayhim fi buyutihim wa manazilihim wa fi aswaqihim. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akienda katika sehemu wanazoishi watu, majumbani mwao, mahema yao, lakini pia katika masoko yao. Na vitabu vya sira vimesajili masoko matatu ambayo Mtume kana yataraddadu ilaiha dhahaban wa iyaban. Masoko yenyewe ni suqu Ukadh na Mijanna na Dhil Majaz. Haulai au hadhihi alaswaq allati kana yadhhabu ilaiha da'iyan ila Allah. Masoko haya alikuwa Bwana Mtume akiyaendea, na ni miongoni mwa masoko makubwa, na walimu wetu wa adabul arabi waliokuwa wakitusomesha lugha ya Kiarabu na namna ya thakafa na mambo mengi yanahusiana na tawarikhi za Arab walikuwa wakiyazungumza sana masoko haya. Suqu Ukadh ambayo leo kuna gazeti kubwa kule Saudia linaitwa Okazi lililochukua jina la soko hili ambalo lina mauqia watida na hasa katika qulubul Arab, kwa sababu kuna historia kubwa katika aswaq hizi. Na Dhilmijanna au Dhilmajazi vile vile ni masoko ambayo ni makubwa miongoni mwa masoko ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yataraddadu ilaiha wa yadhhabu ilaiha da'iyan ila Allah biidhnihi, akienda Bwana Mtume akitoa da'wa katika masoko. Unaona, da'wa ni popote na da'wa ni kazi ya kila Muislamu, kile alichokipata. Da'wa kulingania, kuelekezana, kuambiana, Kubashiriana ni kazi zetu sote. Mwenye kusema la ilaha illa Allah akajua chochote katika dini, yajibu alaihi an yad'u Allah biha, awaite watu, awalinganie watu kwa neno hilo. Ndio maana Mtume akasema balighu anni walau aya, nifikishieni kwa niaba yangu japo aya. Kwa hiyo ukijua aya moja na waifikishe. Lakini hapa huwa tunachanganya wengi sana. Kuna tofauti kati ya kufanya da'wa na kuna tofauti kati ya kutoa fatwa. Wengi sasa tukijiona kwamba tunatoa da'wa huwa tunatoa na fatwa kabisa. Fatwa sio masulia ya kila mtu. Fatwa ni kazi za watu special katika dini. Ama da'wa unaweza ukafanya wewe uliyejua chochote na wewe ukakifikisha kwa mwenzako. Ukiwa sokoni unafanya da'wa, nyumbani kwako na watoto wako unafanya da'wa, unawalingania. Ama ikija pahala ya kuhalalisha na kuharamisha na mambo ambayo ni ya sheria yanayohitaji majibu, hapa tunaambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Lakini Waislamu tulivyochanganya kila kitu, mtu akisoma kurasa mbili tatu akijiona amekaa katika darasa, baada ya yeye sasa kuwa ni mwanafunzi na yeye anaenda kuweka darasa yake, kazi yake ni kufutu masala, kubadiisha, kufasikisha, kukufurisha, yani na ile audience au jumhuri ya watu ambao labda wanamsikiliza, tena wao ndio wanaomhukumu, wanamwambia wewe ushakuwa mwanachuoni sasa, umeshakuwa alim, wewe ni shekhe wetu mkubwa, sisi ni wanafunzi wako. Basi wale wanambeba beba, basi anafikiria akishafika pahala ambapo ni halali kwake yeye kusema hiki ni halali, kile ni haramu, hiki ni hivi na kile la la la. Fatwa ni jambo la mwanachuoni. Na ni nani mwanachuoni? Ni mtu ambaye ameshuhudiwa na ulama wenzake kwamba huyo ni alim na kazi zake labda zimeonekana katika kutunga vitabu na kufutu masala mbalimbali. Lakini leo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kufutu masala imekuwa ni jambo la kullu man habba wa dabba. Na ya reti wangekuwa wanatoa fatwa ambazo zinawafanya watu wanaingia katika Uislamu na kuraghibishana na kufanyiana yani bishara njema, lakini kulluha tanafur, tunakuwa kichekesho katika jamii, tunakuwa udhuka katika jamii. Turudi katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya katika masiku ambayo yamebakia machache tu aondoke katika mji aliyozaliwa, mji wa Maka, kuelekea zake Madina. Amepita kwa makabila mbalimbali, amekutana na Abs, amekutana na Fizara. Haya ni majina ya makabila: Bani Absi, Bani Fizara, Bani Hanifa, Bani Nadr au Bani Nasr au Bani Murra au Ghassan au Bani Saad au Bani Kalb au Bani Kinda. Yote ni makabila alikutana nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bani Shiban, Bani Amir ibn Sa'sa'a. Makabila yote haya iltaqa biha an-nabiy wa arada nafsahu alaihim, yote yalimpinga. Kwa nini anajitangaza? Man minkum yuwini, man minkum yansuruni, man minkum ya'khudhuni ila ahlihi hatta uaddiya risalata rabbi fa inna quraishan mana'atni au mana'uni an uballigha kalama rabbi. Haya makabila alikuwa akiambia maneno haya. Ni nani atakayenipokea? Ni nani atakayeninusuru? Nani yuko tayari kunichukua kunipeleka kwao ili niweze kutekeleza hii dawa na kufikisha maneno ya Mola wangu? Kwa sababu hapa kwetu Makuraishi wameniekea vikwazo, wamenizuia nisieneze dini ya Mola wangu. Kwa hiyo yupo katika nyinyi Bani Abs, Bani Fizara, Bani Halim, Bani Hanifa, Bani Amir ibn Sasaa, Bani Kinda, Bani Kalbe, Bani Murra, yupo man yahmiluni ila ahli hatta uaddiya kalama rabbi wa uballigha risalata, yupo atakayeniwezesha, atakayenichukua na kuniamini akanipa support ya kuweza kueneza dini.
Makabila haya yote lam yajidi nabiyu minhum udhunan saghiyatan wala qalban wa'iya, hawakumsikiliza Mtume, bali Bani Amir ibn Sa'sa'a alijitokeza mkubwa wao akiitwa Baiharata ibn Firas, akakaa bunge na wenzake kwamba tumwaminini huyu, atatupeleka pazuri, maneno yake yote ni ya sawa, lakini katika kichwa chake kibovu kulikuwa kunazunguka, ni mtu intihazi, ni mtu opportunisti. Aliona Mtume ni mtu ambaye siye wa kawaida na anaweza akamtumia akastaghili hii fursa kwa ajili ya kujinufaisha katika mambo yake ya dunia. Akasema, lau akhadhtu hadha alfata min quraishin la akaltu bihi alarab, kama nitamchukua huyu kijana nitamtumia, Waarabu watakuwa chini yangu, nitawatafuna vizuri, yani dunia itanielekea kwa kumtumia huyu Muhammad, na mimi nitakuwa ndio bosi baadaye. Kisha akamwambia Mtume, araaita lau nasarnaka wa amannaka wa saddaqnaka wa adhharaka Allahu ala man khalafaka ayakunu al-amru ilaina ba'da mautik, unaonaje tukikunusuru, tukikusaidia, tukikusupport na ukashinda maadui zako, alafu we siku ukiondoka katika hii dunia, je, huu utume huu utarudi kwetu baadaye? Au ndo tunajitahatarisha tu maisha yetu alafu hatupati kitu? Mtume akasema, innal amra lillah yadauhu fi haithu yasha. Sasa amru lillah yadauhu haithu yasha. Mambo ya utume haya sio mambo ya kurithiana, wala si mimi mwenye kupanga. Hili ni jambo la Allah, analiweka kwa mtu anayemtaka. Kwa hiyo kama nyinyi mnataka kuninusuru mimi kwa sababu na nyinyi mpate utume, hiyo si kazi yangu. Kama nyinyi mnataka mambo ya kidunia, mimi nasema hivi, man yansuruni, atakayeninusuru hata uballigha kalama rabbi wa risalata rabbi falahu aljanna, malipo yake ni pepo, sio kupata utume au kunirithi mimi. Wale wakamwambia la, tupeleke shingo zetu kwa Waarabu wazikate, thumma yakunu al-amru lighairina min ba'dik, kisha jambo lenyewe hili la utume liende kwa mtu mwingine tusilipate sisi. La hajata lana biamrik, tuna haja na hilo jambo lako. Hivi haya ni miongoni mwa majibu ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama sadamathu indama arada nafsahu ala alqabail, yalimkuta majibu haya alipowatembelea Waarabu mbalimbali waliojumuika katika masoko, katika mawasim alhajj. Lakini pia kitu kikubwa cha kutafakari, ulama usira wanasema bainama kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yadhhabu ilayhim wa yad'uuhum wa yaqulu lahum qulu la ilaha illa Allah tuflihun, kana waraahu shakhsun yaqulu linnasi la tusaddiqu fa innahu sabi'un kadhab. Nyuma yake Mtume wakati anasema kuwaambia Waarabu muogope, msemeni la ilaha illa Allah mtafaulu, nyuma yake alikuwepo bwana mmoja, yeye akitoa na yeye sauti akisema, msimwamini huyu muacha dini ya kwao, msimwamini huyu muongo. Watu wakaulizana huyu ni nani? Walikuwa wakisema innahu Abu Lahab ammuhu, huyo ni ami yake Mtume Abu Lahab. Wale watu walikuwa wakiambiwa maneno hayo na Mtume, wakisikia ami yake anasema hiyo, walikuwa wakisema ashiratuka a'lamu bika, ashiratuka a'lamu bika, we kijana we, familia yako itakuwa inakujua zaidi kuliko sisi. Maadamu huyo ni ami yako na anatuambia we ni muongo, basi yeye ana haki, kwa sababu yeye ni mtu wako wa karibu. Kwa hiyo wewe unatudanganya. Angalia namna ya watu wako wa karibu wanavyoweza kukuingiza katika mitihani. Ashiratuka hiya a'lamu bika, watu wako wanakujua zaidi. Katika baadhi ya aqwali si yeye tu Abu Lahab, wa kana Abu Jahl, Yuhthi ala nabii turaba. Abu Jahli naye alikuwa akimrembea, akimrushia, akimwagia Bwana Mtume mchanga, wakati akisema maneno haya, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, huku anakwenda katika nyumba na mahema na makawanda mbalimbali ya watu waliokuja katika mawasim alhajj. Rasulullahi ma fatia wa ma baria, hakuchoka, hakuacha kufanya kazi hii ya da'wa pamoja na misukosuko ya nje na ndani. Maana anapigwa vita Bwana Mtume na watu wa mbali na anapigwa vita na watu wake wa karibu. Al-aqaribu ahyanan kalaqaribi au ashaddu min al-aqaribi illa man rahima rabbuk. Anasema mshairi mmoja, fa innal aqariba kalaqaribi au ashaddu min al-aqarib, hakika aqarib, yani watu wa karibu, kama hawana kheri wanakuwa kama aqarib. Aqarib yani scorpion au nge, wale wadudu wale ambao wana sumu kali na wanauma kweli kweli. Ikiwa watu wako wa karibu hawatakuwa na kheri, basi watakuwa sio aqaribu bal ni aqarib, kwa sababu ya kutafuna na kumwaga sumu na kukuharibia jina lako na sifa zako. Hapa Mtume anawaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Abu Lahab anasema la tusaddiquhu fa innahu sabiun kadhab, na wale wanajibu wanasema ashiratuka adra bika, familia yako, watu wako watakuwa na kutambua vizuri kuliko sisi. Ikhwatal imani wal Islam, leo tunaingia katika ngwe mpya, tunaingia sasa katika safha jadida awalia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kufungua ukurasa mpya kati yake yeye na watu wa Madina. Sasa unaona malahim, ile skeleton ya hili jengo na bunia tahtia, unaona inavyojitengeza sasa katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukumbuke sasa hapa ni takriban mwaka wa 11 12 katika kupewa utume Bwana Mtume Muhammad, mundhu bi'tha, amesharudi Isra na Mi'raj. Ukitaka kuifahamu vizuri tafsiri ya Qur'an, hadithi za Bwana Mtume, bali Uislamu wote, kwanza ifahamu historia yake, mfahamu Mtume, sira yake. Hizi zote tunazosomeshwa sisi katika ulumu tafsir, ulumu alhadith, ulumu ala nyinginezo, alaika an tastaina biha fi qiraati sira. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Kwa nini hamumjui mtume wenu? Mmekuwa kama watu ambao hawajui wazee wao wala baba zao wala mama zao. Ulaika abai fajini bimithlihim idha jamaatna ya jariru lmajamiu. Farazdaq na Jarir walikuwa wakiambizana maneno sawa na hayo. Hawa ndo wazee wangu. Lazima wajue wazee wako, lazima wajue watu wako, lazima umjue mtume wako. Leo imekuwa mtihani mkubwa. Unaweza ukauliza zumra min ashabab jina la mama yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu akashindwa kukujibu. Unaweza ukauliza baba yake Mtume jina lake ikawa tabu. Unaweza ukauliza babu yake Bwana Mtume ikawa tabu, ami yake Bwana Mtume ikawa shida, mkewe au baadhi ya wake zake Bwana Mtume ikawa mtihani mkubwa. Walidhalik natlu alaikum wa naqra'u alaikum sira, na ndio maana tukawa tunaisoma hii sira ya Bwana Mtume Muhammad, ili lile swala au yale makemeo, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, yale asije akatupata siku ya Kiyama. Hawakumjua mtume wao hawa, yani hawamjui Muhammad, hawamjui hasa. Aibu, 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 aibu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika kipindi hiki ambacho walimkataa hawa makabila niliyowataja, kuna baadhi yao wachache wachache walimsikiliza, baadhi almuarrikhina wa ashabu siyari wal maghazi. Na by the way, hii sira wenzetu waliopita abnau sahaba walikuwa wanasema, ukisoma vitabu vyao wanasema kunna nuallamu sira Wa nahfadhuha kama nahfadhu suratan min alquran, tulikuwa tukisomeshwa sira na tulikuwa tunahifadhi kama vile unavyoona tunahifadhi sira sura katika Qur'an. Abnau sahaba, kisha watu wao walipokuwa wakiwasomesha asema hadhihi au hadha majdu ajdadikum wa amjadi, anasema hadha majdu au amjadu abaikum, haya ndio matunda, huu ndio utukufu, hizi ndizo sifa, haya ambayo mimi nakusomesheni katika sira na maghazi, haya ndiyo yaliyowafanya wazee wenu wakawa ni wenye kusifika kutoka katika aqsa albiladi ila aqsaha. Fala tudayiuha, msiyatupe. Yani wanaambiwa kwamba hizi sira na maghazi, ghazawati rasuli sallallahu alayhi wasallam tunazokusomesheni ndo majdu abaikum, ndio matukufu, ndio ubora, ndio fadhila, ndicho kitu kilichowapa sifa wazee wenu wakawa ni amjad, ni watu waheshimika, walioheshimiwa katika society walivyoacha athari zao katika historia hizi. Basi tunakufundisheni na kukuelezeni haya, hatta la tudayiuha, hatta la tudayiuha, ili msiweze kuyatupa. La tudayiuha, msiweze kuyaacha, muwe nayo, muwe munayafahamu vizuri. Wanasema ashabu siyar, katika kipindi hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawalingania qabail, aslama rajulun yusamma Suwaid ibn Samit, wa aslama kadhalika rajulun ismuhu Tufail ibn Amr ad-Dawsi, wa aslama ghulamun ismuhu Iyas ibn Muadh. Kuna baadhi ya watu ambao hawa nimewataja walisilimu wakamsikiliza Mtume. Makabila mbalimbali yamekataa, lakini Suwaid ibn Samit ambaye wanasema wanachuoni wa history, kana yusammihi ahluhu alkamil binasabihi wa sharafihi au linasabihi wa sharafihi, kwa sababu alikuwa ni shair, alikuwa akisifika sana na watu wake, na alikuwa na hikma za Luqmani amezihifadhi, ni mtu mwenye busara. Huyu bwana alikutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, la'alla alladhi ma'aka mithla alladhi ma'i, huenda hicho kitu ninachokisikia kwa watu. Maana ilikuwa wageni wakiingia tu pale Maka, habari zote zimeenea, wanatahadharishwa wasije wakakutana na Mtume. Makafiri walikuwa wanatahadharisha Mtume asije akasikilizwa, kwa sababu akisikilizwa Mtume watu watabadilisha rai zao. Ndiyo maana wageni wote wakiingia Maka pale wanafuatwa, bwana yeye ntabih, hapa kwetu kuna kijana anaitwa Muhammad, mchawi, muongo, mshairi, kuhani, yufarriqu baina al-ahli wa ahlihi, yufarriqu baina az-zawji wa zawjihi, yufarriqu baina labi wa ibnihi. Kazi yake huyo ni kutenganisha watu tu. Msije mkababaishwa na vijineno vyake, maanake kalam masul, ana maneno tamu, mara na kubadilisha. Kwa hiyo mtu akija pale Maka akishamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshajazwa, kichwa kimejaa fikra potofu, nimeambia msimsikilize huyu, atanipotosha. Sasa Suwaid ibn Samit alikuwa mtu ambaye ana hekima. Alipokutana na Mtume akajitia ubabe, akasema, la'alla alladhi ma'aka mithla alladhi ma'i, huenda kile ambacho unacho wewe Muhammad unakisomesha somesha kwa watu ndo kile kile mfano mimi nilichokuwa nacho. Mtume akatabasamu akamwambia, aridha alayya, hebu nipe, hebu nisomee, hebu sema kile ulichokuwa nacho, una nini? Akamwambia, indi majallatu Luqman, zipo hikma kede kede hapa kama alizokuwa nazo Luqman, au ndo hizo hizo naweza nikakusomea. Akamwambia, aridha alayya.
Hebu nisomee. Faaradaha alaihi, akamsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anasikiliza. Angalia, tuisome historia ya Bwana Mtume na tuchukue tabia zake. Mtume alikuwa anamsikiliza mtu mwingine, hata kafir, na hususan ikifika pahala pa kumdhihirishia hoja na kumpa hoja. Wewe kama uko katika haki, kwa nini unaogopa kuwasikiliza watu wengine? Kwa nini unasema msimsikilize fulani na fulani na fulani atawapotosha? Wewe una haki, una nyenzo za kuweza kujua haki na batil, unaogopa nini? Mtume anasema soma, sema. Faqaraa au akamfaaradha lah, akampa vitu vyake. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hadha, sema inna hadha alkalama hasanun. Sasa hadha alkalamu hasanun, maneno uliyoyasema ni mazuri. Walladhi ma'i afdalu minhu au ahsanu minhu, kweli kabisa maneno yako ni mazuri, nimeyasikia, lakini nilionayo mimi ni mazuri zaidi kuliko yako. Lakini baada ya kumsikiliza. Sasa wewe ukitaka hiwar, kuwavuta watu kule ulikokuwa unataka wewe, na wao wasikilize, na sio tunawaambia hayo yenu ni batili, hayo yenu hivi, uongo mtupu, upuzi mtupu. Mpe hoja kwa hoja, sikiliza na wewe usikilize hikma, onyesha tabia zako nzuri za kumsikiliza mtu mwingine, ili na yeye apate kukusikiliza, ili umpe hoja zilizokuwa nzuri. Sio la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Hizi ndo tabia za baadhi ya watu. Msisikilize, oneni kwamba ni upuzi huo, fanyeni fujo ili asipate kuona njia ya kueneza kile anachotaka kukifanya. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inna hadha alkalama kalamun hasanun walakin alladhi ma'i afdalu au ahsanu minhu liya qur'anun anzalahu Allahu alayya. Mimi sina maneno tu, mimi nina Qur'an. Ndio maana nakwambia hii ni bora kuliko hayo. Qur'anu alladhi anzalahu Allahu alayya fihi hudan wa nurun. Katika hiyo Qur'ani hakuna tu busara, bali kuna uongofu, mwenye kuifuata ataongoka, na kuna nuru, mwenye kuiambata na kaisoma na akaifanyia kazi hatokaa katika kiza, bali atakuwa katika nur. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Watakaokamatana na hayo maneno na hao waliosifiwa na sifa hizo, ulaika ala hudan min rabbihim, wako katika hudan, na niko katika Qur'an ina hudan na nur. Hivi ndivyo ilivyo Qur'an. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Mwenye mashaka ni wewe unakitilia mashaka, lakini Qur'an la raiba fihi hudan lilmuttaqin inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, inakupeleka katika mambo yaliyo na msimamo, yaliyo madhubuti, yanayotambulika, yanayokuwa yanampeleka mtu katika uongofu, hayamzamishi mtu katika dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Ndivyo ilivyo Qur'an. Ikhwata al-imani wal-islam, Suwaid ibn Samit alipoyasikia maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawa ni mwenye kumsaidia Mtume. Baadhi ya vitabu vya sira vinasema alirudi kwao akaanza na yeye kufanya dawa. Suwaid ibn Samit.
Lakini pia katika waliosilimu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliovunja ule ukingo, hajizi ya kutishwa na kutahadharishwa Mtume kwamba wasimsikilize, ni At-Tufail ibn Amr ad-Dausi. At-Tufail huyu wanasema ulama usira kana shairan labiban, alikuwa ni shair, na mara nyingi sana washairi huwa wanaona mbali na huwa wana mambo yao, wakipituka mipaka wanakuwa wamepituka kweli kweli, lakini wakiwa wazuri wanakuwa wazuri kweli kweli, na ndio maana wamezungumzwa katika Qur'ani, sura kamil imeitwa Suratu Shuara. Allah akasema washuara yattabi'uhumul ghawun, hao ni washairi waliokuwa wamepotoka wanaofuatwa na watu waovu. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, lakini mwisho illa alladhina amanu. Wapo washairi walio na iman ambao pia walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na da'wa yake kwa mashairi yao, kama Abdullah ibn Rawaha, kama Ka'b ibn Malik, kama Hassan ibn Thabit na wengineo mbalimbali waliokuwa wakisema maneno mazuri. Bali Mtume aliwahi kusema kwamba mwache aseme maneno yake hayo ni makali kuliko mikuki, kutokamana na namna alivyokuwa akiyatumia kuwapiga mabomu nayo wale makafiri wa Makka na wengineo waliokuwa wakimpinga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa Tufail ibn Amr hadha min ahli al-Yaman, ni mmoja katika watu waliotoka Yemen. Wal arabu jami'an asluhum al-Yaman, na Waarabu kama tulivyosoma katika historia hii, hao wote wanatoka huko, asili yao ni Yemen. Al-Arabu al-Ariba, al-Arabu al-Musta'riba, au tuliowazungumza bidayati ya kisa hiki cha sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza historia hizi katika watu waliotoka kule baada ya kuanguka Sadd Ma'rib, wakaondoka wakasafiri, wakawa na wenye kutawanyika katika anha'il biladi wa dunia. Huyu alikuja katika nchi ya Maka kama kawaida, makafiri wakamtahadharisha, umefika hapa, wewe ni mtu mkubwa unatambulikana, ni sayyidu qaumik, hapa yupo mtu anaitwa Muhammad, usije ukamsikiliza maneno yake, ni mchawi na maneno yake hayo ukiyasikia anakuvuta tu na atakubadilisha. Yaani anasema wakawa wananiambia maneno ya kunitisha mpaka ikabidi nichukue pamba nitie masikioni. Naingia Maka lakini ndani ya masikio kuna pamba. Sasa kwa mbali nikamwona Muhammad yule pale anasoma zake Qur'ani, anasali. Lakini sasa kila nikiyasikiliza yale maneno yangu, nikipima na yale ya ushairi wangu, naona yale ni zaidi, ananishinda. Nasema kidogo kidogo mimi nikawa napiga hatua, namkaribia. Kila nikimkaribia ile ladha ya kumsikiliza naipata zaidi, naenda mbele zaidi. Na sasa ili nipate ule utamu, nikaanza kutoa masikioni pamba. Akatoa mwenyewe kidogo kidogo, anamsikiliza na haya bwana, sio maneno ya mshairi huyu mtu bwana, anatahadharisha bure tu, huyu ndiye mtu wa kufuatwa. Tufail ibn Amr ad-Dausi kalainika na maneno ya kheri, kapendezwa na Qur'ani, kapendezwa na Mtume Muhammad, ikabidi akaye amsikilize. Fadaahu an-nabiyyu ila Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlingania, akamuita katika dini, akamfahamisha Uislamu, akaukubali Uislamu. Tufail ibn Amri wa a'lana bishahadatain, akatoa shahada mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotoa shahada tu akamwambia, ya Rasulullah, murni an ad'u ila Allah, nataka unipe permission, nataka uniamrishe na mimi niende zangu nyumbani nikawafanyie dawa watu wangu. Hii kheri hii isibakie kwangu tu, nataka nikaisomeshe, nataka niwafuatilie, nirudi nyumbani niwasomeshe, niwaite watu wangu kabila la Daus katika Uislamu, ya Rasulullah. Mtume akampa, akamwambia nenda kawalingania. Akamwambia lakini kabla sijaenda kuwalingania, ud'u Allah an yaj'ala li aya, aj'al li aya, nataka niwe na alama, alama ambayo wale watu wangu kule Watazidi kuniamini kwa alama hiyo kwamba mimi nimetoka katika sehemu ya kheri na nimetoka kwa mtu bora na nipo katika mstari mzuri na niko katika dini ya sawa. Waione tu alama, wazidi kuniamini ya Rasulullah. Mtume akamwomba Allah, Allahumma ij'al lahu aya, ya Rab, mjalie mja wako huyu Tufail ibn Amri awe na aya, awe na alama ambayo watu wake watazidi kumwamini wakiiona ile aya na alama. Nasema fakana nuru yasta'u baina ainaihi au ala jabhati, hapa katika kipaji chake cha uso, baina ya macho yake hapa kukawa kunatoka nuru inaangaza. Tafikiria manake kavaa zile tochi zilizokuwa za kumulika, nuru inatoka, subhanallah. Akaondoka zake sasa kurudi kwao kwenda kufanya dawa. Dawa ni lazim ndugu zangu. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifatun, katika kila kundi. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Watu wasome warudi kwa watu wao wapate kuwahofisha na kuwalingania katika dawa. Sio wanaenda kusoma wanakuja huku kubidiisha watu na kufasikisha na kujiona kwamba akishaingia peponi wengine wote watu wa motoni. Abadan. Akija huku anakuwa mtu mwingine. Yattakhidhu qillata aladabi dinan, anachukua matusi ndio dini, uchache wa adabu ndio dini. Abadan, aende afanye dawa. Na dawa bashiru wala tunafiru, waite watu katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma na mawaidha mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ikibidi mijadala pia jadiliana nao kwa kilichokuwa kizuri. Tufail ibn Amr ad-Dausi alipofika njiani akaona hii nuru hii wale hawatonielewa. Akarudi kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, muombe Mwenyezi Mungu hii nuru hii iwe pahala pengine pasipokuwa hapa. Inni akhsha an yuqala muthla, wale wanaweza wakaniambia huyu bwana kaacha dini yake, kwa hiyo hii ni laana, kapewa na miungu yetu, wamemeopiza miungu yetu, kafanya jambo kubwa ambalo halikuridhisha miungu, ndio maana kawekwa maradhi hayo. Hawa hawatuamini hawa, hebu itoke hii nuru iende pahala pengine. Ikaondoka katika kipaji chake cha uso, subhanallah, ikaenda katika bakora yake, alikuwa na bakora yake, ikawa kinyanyua hivi nuru inawaka, watu wanaiona kwa mbali. Akasema sasa sawa. Akaenda zake mpaka kwao. Kufika tu katika kijiji chake akajitenga na wote. Sasa mimi tena nishakuwa Muislamu, na mtu ana hamasa kubwa. Kufika kuonana na baba yake, akamwambia abati, baba we ni baba yangu, lakini mimi na wewe sasa hivi kama hutokuwa kama mimi, mimi na wewe tumesha, ni hamasa fulani zimeshampata. Lasta minni walastu mink, mimi si wewe wala wewe si mimi, yani wewe huko hutokani nami wala mimi sitokani nawe. Mimi nimeacha mambo ya ushirikina, mimi nimeacha dini isiyokuwa ya haki. Laqad ittaba'tu Muhammadan, nimemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Babake akamwambia, ya bunayya, dinuka dini, dini yako ndio dini yangu. Kama umeshamfuata Muhammad na mimi nangoja nini? Akamlingania babake, naye babake akasilimu. Kaingia kwa mkewe, mkewe pia naye akamwambia, lasti minni wa lastu minki laqad farraqa alislamu baini wa bainak, mimi tena nishakuwa Muislamu tena mimi na wewe mpaka uje katika Uislamu. Na mkewe naye akaingia katika Uislamu akasilimu, akatoka, akaenda sasa katika jamii yake na society yake ya Dausi na kabila lake, kawafanyia dawa mpaka kachoka, hawakumwamini. Fastasat alaihi Daus. Ulama usira wanasema falam tu'min bihi, wana Dausi au kabila la Dausi hili halikumwamini kabisa. Kafanya jitihada ghayat alijtihad, hawakumwamini. Akatoka akarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Akamlilia Mtume, akamshtakia Mtume, akamwambia ya Rasulallahi, laqad istasat alayya Daus, kabila la Dausi limekuwa jeuri, limekataa kuniamini, kheri liliwapelekea wameikataa. Fad'u alaihim, fad'u alaihim, waapize ya Rasulullah, kama walivyokataa kuniamini, wamekataa kunisikiliza, kuichukua kheri, kukuamini, basi waombee dua ya laana. Yani ukisikia ud'u alaihim, yani waapize. Ukisikia ud'u lahum, yani waombee kheri. Angalia lugha za Kiarabu unatakiwa uzijue vizuri, sio kila dua ni dua tu, kuna maapizo mengine. Kwa hiyo ud'u alaihim, waapize ya Rasulullah. Mtume akaenda akanyanyua mikono, akanyanyua mikono na muomba Allah, kwa sababu mtiririko wa maneno ud'u alaihim, yani waapize, watu wakajua he, watu wanaapizwa leo. Lakini si kawaida yake Bwana Mtume kuwapiza watu. Anasema lam ub'ath la'anan, mimi sikuletwa hapa kazi yangu kulaani laani watu. Lam yakun an-nabiyyu sababan, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam laanan wala hakuwa mtukanaji Rasulullah sallallahu. Cha ajabu kuna baadhi ya watu eti wanainusuru sunna ya Mtume kwa kutukana, eti ni ansari wa kuinusuru dini ya Mtume sasa kwa matusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwenye kuumbua wala kutukana, si, hata chakula. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas anasema ma aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu in ishtahahu akalah wa in karihahu taraka. Mpaka chakula kilichokuwa hakisemi katika mada hizi mbali, Mtume hakukitia aibu. Akikipenda atakula, asipokipenda basi anakiacha. Naam, sikwambii mtu au watu. Lam yakun sayyi al-akhlaq wa innaka la ala khuluqin adhim. Lam yakun badhi, hakuwa mwovu wa ulimi, lisanun tawil au salitu lisan abadan abadan, sio sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wengine wamechukua hii ndo sima, ndo alama, ndo unwani ya baadhi ya watu fulani. Ukimsikia tu mtu mtukanaji mtukanaji, mbidiishaji mbidiishaji, utajua watu wanatoka wapi, ni watu aina gani. Allahul musta'an. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rafaa yadayhi ila samaa. Watu wanasema halaka Daus, watu wameshaangamia hawa, halakat Daus, hili kabila litakwenda na maji, hili limeshakwenda. Ili Mtume ananyanyua mikono, akasikika Mtume sema Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim, Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim, Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim. Ya Rabbi, waongoze Daus, liongoze ili kabila la Daus na walete wakiwa waumini wameshaikubali dini, waongoze. Huu ulikuwa mwaka wa 12 takriban baada ya bi'thati nabii sallallahu alayhi wasallam. Hawa makabila ya Daus walikuja kwa Bwana Mtume, wanasema muarikhuna zaidi ya nyumba 80 au 70 wakamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa 5 ala sahihi, wengine wanasema katika mwaka wa 7 Hijria, yani katika vita vya Khaibar. Wakaja wote, nyumba hizi zikawa zinatoa shahada kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Min bainihim, miongoni mwa hao kabila la Daus, Sayyiduna Abdurrahman ibn Sakhr almaarufu bi Abi Huraira, sahaba wa Mtume huyu Abu Huraira anatoka kabila hili. Ukisikia Abu Huraira jina lake Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, yani kabila hili la Daus, aliyehifadhi hadithi za Mtume nyingi kuliko wote, aliyemsuhubi Mtume sallallahu alaihi wasallam akastafid kwake na kuchukua tofauti na wengine walivyochukua hadithi za Bwana Mtume, anatoka katika hili kabila la Tufail ibn Amr ad-Dausi. Daus wakamwamini na dua ya Mtume ikawasibu. Kama vile ambavyo pia katika makabila ambayo pia baadhi ya ulama tarikh wanasema waliamini katika kipindi hiki, alikuwa ni kabila au ni yule Sayyiduna Abu Dharr al-Ghifari.
Sahaba Abu Dharr al-Ghifari ambaye kabila lake lilikuwa limetiwa doa kwa sababu lilikuwa ni maarufu sana kwa qat'u tariq, wale wakabaji wale njiani na wapigaji watu ngeta wale katika kabila hili la Ghifar. Na naye huyu bwana pia akaja akasilimu, akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kakaa siku tatu pale katika msikiti wa Makka, hali chochote isipokuwa maji ya Zamzam. Watu anatafuta njia muwafaka ya kwenda kumuona Mtume na ilani Islami. Akawa ni mwenye kuyapuza ile Isaf na Naila, miungu ile inna Safa wal Marwa iliyowekwa baadaye pale katika Safa na Marwa. Akasema hal kana illa zaniyaini, huyu Abi Dharr al-Ghifari na kabila lake wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume ghifarun ghafara Allahu laha au ghifarun ghafara Allahu lahum. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda fa'alil khair, anasema ghifarun ghafara Allah, kabila la Ghifar Allah atalisamehe makosa yao. Na nikasema pia kasilimu katika baadhi ya waliosilimu kijana Iyas ibn Muadh ambaye wanasema muarikhuna alikufa katika vita katika yaumu Buath huko Madina. Lakini sasa miongoni mwa watu waliokutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni maukibun min mawakibil khair ni watu wa Madina, ambayo ayamaha Madina ilikuwa ikiitwa Yathrib. Kuna ujumbe ulitoka Yathrib kuja zao wapi? Makka, kwa ajili ya hija na mawasimul hajj. Ujumbe huu wa watu sita, take it from me, this is very important katika wale watu wanaojishughulisha sana na sira, katika wale watu ambao ni maushaq wa sira ya Bwana Mtume au tarikh. Kuna sehemu au vipengele katika tarikh vinakuwa vina umuhimu wake, na kama ni mwalimu anasomesha history, sisi tulikuwa tukijua tu wakati wa kusomeshwa kwamba hili lazima litakuja katika mtihani, kwa sababu mtu anagusa. Unajua mpigaji hodari huwa harushi ngumi tu, huwa anachagua pahala. Mwindaji hodari huwa anawinda windo lililonona dasiman, sio mwindaji aliyofeli kama yule aliyokwenda kuwinda amehangaika msituni hakupata chochote, akapita sokoni akanunua sungura, akamchukua sungura akamtundika juu ya mti, alafu akamlenga shabaha, akampiga risasi au mkuki akamuua, au akamchukua kishawinda huyo anakwenda zake na windo lake nyumbani. Sio kuwinda kiujanja ujanja, kuwinda hasa. Mwindaji hodari anachagua, au mpiganaji hodari anaangalia pahala palipokuwa, anajua hapa nitapiga pahala palipokuwa munasib. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hiki kisehemu hiki ambacho tunakizungumza, kipengee hiki katika sira ni kipengee muhimu mno, kwa sababu hapa ndio nukta tahawul, mambo yanabadilika sasa, kukutana na hawa watu sita. Sayyiduna Abu Umama As'ad ibn Zurara, yahifadhi majina yake, yahifadhi majina ya hawa watu: As'ad ibn Zurara, Rafi' ibn Malik, Auf ibn al-Harith, Utbah ibn Amir, Utbah ibn Amir, Jabir ibn Abdullah ibn Ru'ab. Majina sita. Nirudie: Sayyiduna As'ad ibn Zurara, Sayyiduna Auf ibn al-Harith, Sayyiduna Utbah ibn Amir, Sayyiduna Utbah ibn Amir, Sayyiduna Rafi' ibn Malik, Sayyiduna Jabir ibn Abdullah ibn Ru'ab. Majina haya sita ni muhimu sana. Muarikhi mmoja anasema haulai awwalu mawkibin min mawakibil khair. Haulai sita, hawa watu sita, ile delegation ya khairi ya mwanzo kabisa inakutana na Mtume pale katika Aqaba ya Mina. Pale Mina ukifika sehemu pale Aqaba, Au Jamarat tunapoita pale, kuna sehemu pale kuna msikiti mdogo mdogo hivi, una history ule msikiti, kuna mikutano kadha wa kadha. Katika mantika zile pale Rasulullah alikutana na hawa watu akawauliza, mimman antum, mnatoka wapi? Faqalu nafarun min al-Khazraj, sisi ni watu tunatoka Khazraj, yani ni watu katika kabila la Khazraj kule Yathrib, ambayo baadaye Mtume aliita Madina, na by the way haiitwi tena Yathrib, ni inaitwa Madinatu Rasulillah au Taba au Taiba. Usiite tena Yathrib kwa sababu Yathrib ni neno linalotokana na huzuni, la tathriba alaikum alyawma yaghfiru Allahu lakum. Bali imekuja katika baadhi ya hadithi hata kama hazikufika katika daraja ya siha kwamba atakayeita Madina Yathrib falyastaghfirillah, atakayeita tena Yathrib aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha Taiba au Taba madinatu Rasulillah, huo ni mji wa Bwana Mtume. Inaitwa Yathrib kwa kihistoria tu kwa sababu ndio ilikuwa jina lake. Akawakuta hawa watu akawauliza, mimmanil qaum, natoka wapi? Qalu nafarun min al-Khazraj. Ulama usira wanasema Khazraj ikiitwa hivyo kwa itlaq, yani ni Aus na Khazraj, sababu Khazraj walikuwa wengi kuliko Maaus, na makabila mawili haya yalikuwa pale Madina, al-Ausu wal Khazraj, kabila la Ausu na Khazraj, na yote haya asili yao pia ni Yemen, walikuwa wakiishi pale. Wakamjibu Mtume wale watu sita kwamba sisi ni kikundi cha watu wanaotoka Madina kwa makabila ya Khazraj. Mtume akawaambia, amimma wali ya Yahudi, nyinyi ndo marafiki zao Mayahudi. Yani kuna ile kanuni ya mawali kama vile ilivyokutana kule na Bani Shaibana na watu wa Kisra, wakasema tuko tayari kabisa kukunusuru Muhammad, lakini usitushirikishe katika kukunusuru dhidi ya Kisra, kwa sababu sisi ni katika mawali wao, ni katika sahibu zao. Kwa hiyo Mtume anawaambia ndo nyinyi mawali Yahud. Kule na Madina kulikuwa na Mayahudi, Banu Qainuqa, Banu Quraidha, Banu Nadir, ambao walikuwa wanaongea lugha ya Kiarabu, wanavaa Kiarabu, wanaishi Kiarabu, wamekuwa kama jamii yao. Hao walikuwa ni mawali wao, sahibu zao, watu wao, na watu ambao kuna mikataba maalum wamewekeana, ni watu wako baina yao. Mtume akamwambia mawali ya Yahudi, faqalu naam, ndio hao mawali ya ndio sisi. Hala jalastum, hamukai kitako, hata ukallimakum, tuongee kidogo. Fajalasu fakallamahum an-nabi wadaahum ila al-islam wastajabu lima qalahu an-nabi faaslamu. Wakakaa kitako, wakamsikiliza Mtume. Mtume akawaita katika dini, akawaeleza yeye ni nani, akawasomea Qur'ani, wakamwamini Mtume, wakatoa shahada. Wakatizamana baadhi yao kwa baadhi, wakasema faqala ba'dhum li ba'd ta'lamuna annahu nabiyyun alladhi kana yatawa'adukum au tatawa'adukum bihi alyahud. Jamani, si huyu ndo yule mtume ambaye Mayahudi walikuwa kila siku wakituwekea wanted, wakituwekea ahadi kwamba atakuja mtume wa mwisho tutakupigeni tukishirikiana na mtume. Si ndo huyo mtume mwenyewe huyu alikuwa akimtajataja Mayahudi? Mayahudi walikuwa wanajua kwa sababu katika vitabu vyao mtume wa mwisho bado, na atakuja mtume wa mwisho. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Huyo mtume anajulikana katika vitabu vya Mayahudi. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa wakiwaambia wale Waarabu al-ummiyina kwamba laqad hana zamanu bi'thati nabii, sasa umefika ule wakati wa huyo mtume wa mwisho umefika. Mnaona hivi atatumilizwa mtume wa mwisho, tutamwamini, tutakuja kukupigeni, kukutoeni jeuri tukiungana na mtume huyo atakapokuja. Hawakujua tu kwamba ni Mwarabu, walijua labda atakuwa katika manabii wale wale wa Kiyahudi. Kwa hiyo maansari walipoelezwa na mtume kuhusu yeye kwamba ni mtume, akiwaeleza kuhusu dini, wakipotizamana wakasemana, hadha huwa nabiyu alladhi kana tatawaadukum bihi alyahudi, Jamani, huyu ndo huyo mtume ambaye Mayahudi walikuwa wakisema sema sana, haya tumwamini haraka, fala yasbiqannakum ilayhi ahad, asije mtu akapata sharafu ya kukutangulieni kuja kumwamini mtume. Wakamwamini mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha wakampa bishara, wakamwambia Rasulullah, kwetu huko tumeacha vita, watu hawako sawa, watu wanang'ang'aniana juu ya dunia, kila mmoja anataka kuwa yeye mkubwa. Kuna vita huko baina al-Khazraj na Ansari, kulikuwa kukipigwana kila wakati, na hiyo yaumu Buath imeacha pengo, vile vigogo katika vigogo vya makabila hivi vinauawa kila kukicha kwa vita visivyokuwa na maana. Akamwambia Rasulullah, la in jamaa Allahu bika haulai alqaumi fala rajula a'azza mink, kama itapatikana fursa wewe ukija kule, sisi tuko tayari, lakini ukija kule ukawaunganisha wale watu wakawa kitu kimoja, siku hiyo hakuna mtu atakayekuwa amefaulu kama huyo atakayewaunganisha hawa watu, kwa sababu kule vita na Mayahudi walikuwa wakitia fitna kucha kutwa, watu wanapigana tu, na kwenda kwa huyo anatia sumu, na kwenda kwa huyo anatia sumu, na hii ndio daabu yao na tabia zao na hali zao, fi kulli zamanin wa makan, wakati wowote katika ulimwengu, hii ndio hali yao. Wala tajidannahum ahrasa nnasi ala haya. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akawaeleza hawa watu sita Uislamu na wakaukubali, na hawa sasa ndio waliowasha ile nuru au sharara ya kuendelea maendeleo ya kuaminiwa Bwana Mtume kwa watu wa Madina wote. Wanasema katika mwaka ule mzima waliporudi zao hawa watu sita, As'ad ibn Zurara, Rafi' ibn Malik, Al-Auf ibn Harith au Auf ibn al-Harith, Utba kwa te, Utba ibn Amir, Utba kwa te, kuna moja kwa te, moja kwa Utba ibn Amir na Utba ibn Amir, na wa mwisho Jabir ibn Abdullah ibn Ruab. Jabir huyu ibn Abdullah ibn Ruab sio Jabir yule maarufu. Kuna Jabir ibn Abdullah al-Ansari ambaye mara nyingi tunamtaja taja katika watu waliopokea hadithi za Bwana Mtume. Sio Jabir yule, majina yamefanana tu. Huyu ni Jabir ibn Abdullah ibn Ruab, huyu ambaye yuko na hawa watu sita, na Utba ibn Amir na Uqba ibn Amir, sio Utba kwa, yani kwa qaf, sio ta, samahani, Utba kwa te na Uqba kwa qaf. Watu wawili wanafanana, lakini majina ya baba zao wanafanana, lakini sio ndugu. Uqba ibn Amir na Utba kwa te ibn Amir, mmoja kwa qaf, mmoja kwa te. Watu wawili hawa. Hawa watu sita, awalu mawkibin min mawakibil khair, watu waliokwenda kueneza Uislamu Madina. Zikawa wanasema nyumba za Madina zote hakuna hata nyumba moja iliyokuwa haimjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi cha mwaka mzima waliokwenda kuwa makwao, ikawa anaelezwa Mtume tu, bwana Madina yuko mtume wa mwisho, usmuhu Muhammad ibn Abdullah, huyo ni mtume wetu. Ikawa jina la mtume limeshaenea. Nikuachie hapo sasa, wakati wetu umekwisha. Nije tena kesho biidhnillahi tabaraka wa taala ni kuonyeshe namna gani sasa maandalizi ya hawa watu waliopata jina bora katika majina waliowekwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi sammahum al-ansar. Mtume Qur'ani na dini iliwaita ansar. Nafasi hii ya kwamba wao wamemnusuru mtume, basi hii walikuwa waipate watu wengine, Bani Shaiban, Bani Fazara, Bani Amir ibn Sa'sa'a. Nafasi hii walikuwa waipate makabila waliokuja katika nchi ya Madina kwa hija na umra, lakini maskini wameikosa. Na mpaka viongozi wao wengine walipokwenda kule kupata habari walisema, hadha jurhun lan yaltaim, hili ni jeraha ambalo halitopata kupoa abadan. Mmempata mtu mtume aliyekuiteni katika dini, aliyetaka apate nusra kutoka kwenu, mmemkataa. Ujinga gani huu mmefanya? Lakini angalia, inakwenda hii hadhi kwa Ansar, min almuhajirin wal ansar. Angalia, Allah ndo aliowaita mwenyewe Ansar.
Na Ansar maana yake ni wale watu waliokuwa Madina waliowapokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba zake na wakawanusuru kwa hali na mali. Ndio Ansar tunaokusudia hapa, ambao subhanallah, historia yao ni kubwa na Mtume aliwapenda sana. Tutakuja kuona huko mbeleni wakati Ansari waliponuna kidogo, wakatoka maneno ambayo sio mazuri, Mtume akayasikia, akawakusanya, akawauliza ma qala allati balaghatni ankum ya ma'shar al-ansar, wallahi laula al-hijra lakuntu mra'an min al-ansar, kama sio hijra nikaambiwa chagua katika makundi, mimi ningekuwa katika Ansar. Ala tuhibbuna an yarji'a an-nasu ila rihalihim bin-naqati wal-ba'ir watarji'una antum birasulillah, haijakupendezeni nyinyi Ansar watu warudi makwao na punda na ngamia na vipando na mbuzi washati walbair, lakini nyinyi mnarudi nyumbani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio Ansar. Tutakuja kuona mashahidi kama haya mazuri sana ya upendo ambayo walimwagiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo zao. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe uhai na nusra, neema na uzima, tupate kuiendeleza historia hii ya Bwana Mtume na kuisomesha kwa watu ili wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم الفقراء والمساكين ويا سلام سلمنا والمسلمين. وصلى الله على حبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.